Hivi wakati ile track ya mimi chiki wewe mimi nitakufa na wewe nakupenda unapokwenda sijui nini utafanya nini inatoka, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Wapi? Mula ulikuwa wapi? Ukumbuki? Ah, hivi. Anyways, karibu sana. Hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi naitwa Danzo, your Mr. Updater. Shout out kwa Tecno 15, Camon 15 pamoja na DSTV. Wamenifanya Daily Dose iwe nzuri sana kwako. Sio point ya msingi. Point ya msingi ni kwamba watu tofauti tofauti bwana wanajua masuala ya anniversary. Hivi anniversary kwa Kiswahili ni nini ndugu zangu? Kipengele kidogo eh? Anniversary kwa Kiswahili tuseme tu birthday au birthday ya mahusiano au wewe unaonaje? Watu waga wanafanya mapati makubwa kwenye birthday za mahusiano. Anyways, mahusiano ni kitu fulani waga kinaonekana kimeteka sana hisia za watu. Umeelewa eh? Na kinaonekanaga sana kwa couples na nini wanafanya ma birthday anniversary, sio story sana. Mwaka jana siku kama ya leo Harmonize alimuoa Sarah na ilikuwa ni bonge moja la party, lakini kwa utofauti kidogo lilifanyika kwa sababu Harmonize aliamua kuifanya kwa ndugu zake, watu wake wa karibu, washikaji zake tu, wakatoa washikaji zake kutokea Mtwara, just imagine, kwa ajili ya kuja kufanyia party. Lakini pia alikuwa anamuoa mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda kidogo, kwa muda mrefu, walishapitiaga za masuala ya ups and down, kuachana, kurudiana, kugombana, kuonekana wamezimiana data na nini. Hapa namuongelea Sarah. Na kulikuwa kuna stories za kwamba Harmonize labda anaweza asimuoe yule mwanamke kwa sababu ya Harmonize anaonekanaga ni mshikaji fulani hivi, sio akutulia, lakini nikujuze tu Harmonize ametulia. Na tangu siku ambayo Harmonize amemuoa yule mwanamke mpaka kufikia leo wametimiza mwaka mmoja kwenye ndoa yao. Na Harmonize ametusanua hilo baada ya kuposti picha akiwa na mke wake na kusindikizia na caption happy anniversary, love of my life, kisha akamtag Sarah. Na hii ndiko inamaanisha kwamba tayari wametimiza mwaka mmoja ndani ya ndoa. Imagine mwaka mmoja ndani ya ndoa na hakuna matatizo. Yapo. Nasikia Nicole alishatakaga kutikisa kiberiti, lakini alishindwa kutokana na penzi zito. Hapa sasa sijui tutafute ngoma gani inaweza ikafit kwenye penzi zito. Ile ngoma fulani hivi ya taarabu ile, sijui usione kakonda ukadhani hali namlisha nyama na nini kilo 2. Jamani, jamani, Harmonize kakawatika. Mwaka mmoja kwenye ndoa hakuna matatizo. Nicole kawekwa mbali bwana. Nicole, masuala kuwa unataka kusumbua ndoa za watu, hebu acha. Neno lolote la kumwambia Harmonize baada ya kutimiza mwaka mmoja ndani ya ndoa na kutulia ndoa yake sio na matatizo papara za kuachana na hapa na pale. Ni mara chache sana kukutana na ndoa za mastaa zimedumu kwa kiasi hiki. Tunamwombea heri Harmonize katika ndoa yake na afikie mbali zaidi. Msimuone kakonda, anakula vizuri bwana. Au unasemaje? Au unasemaje Idi Mula? Niambie Mula. Anyways, kazi yangu ni kukupa updates tu na kazi yako wewe ni kuendelea kuwa karibu na sisi. So subscribe YouTube channel yetu sasa hivi ili kuendelea kupata kali kama hizi series za story kali kutokea kwa mastaa. Mimi ni Danzo, your Mr. Update. Shout out kwa DSTV pamoja na Tecno, wamekuletea Tecno Camon 15. Pata sasa hivi kwenye maduka yote ya Tecno. See you next time.